Milioni 1 hii hapa mama.
Mimi milioni 1 sitaki, sitaki kabisa. Milioni 1 yake aende nayo mwenyewe sasa. Mimi sitaki, sitaki kabisa, sitaki, sitaki aende nayo milioni 1. Mimi sitaki hela yake, aende nayo eh, hapo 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 hapo.
Bana, tumefika eneo la site ambapo alipo mamake na Tajiri Chui yuko maeneo haya kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake za hapa na pale za ujenzi wa taifa. Mama, shikamoo.
Marahaba, namshukuru Mungu, heri kabisa, shapoa
Unaendeleaje? Heri. Pole kwanza, sio ulifukuzwa nyumbani.
sana.
Sawa, tumekupata maeneo haya ya site.
Mm,
Hili ni eneo ambalo unafanya shughuli zako za hapa na pale.
ndio.
Ufahamu mawasiliano yako ya sasa na Tajiri Chui baada ya kuwa umefukuzwa nyumbani yakoje?
Yako vibaya tu, hamna maelewano. Kama hamna maelewano, sasa ya nini tena bado unasema kwamba tuwe tuna maelewano? Hapo maelewano ni hakuna kabisa.
Mwaka umeanza vibaya kidogo kwako. Misukosuko imekuwa ni mingi, umepiga goti, lakini kumkumbuka Mwenyezi Mungu
Kwa mimi au kwa mwanangu?
kwa wewe pamoja na mwanao kumwombea
Kwa mimi namkumbuka Mwenyezi Mungu, ila yeye kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni hataki, hataki kabisa, hataki. Sasa leo hii ndio nimekuja ili nijaribu kumbembeleza kama atakubali kwenda kwenye maombezi.
kama atakubali kwenda kwenye maombezi, bado nia unayo
Eh, bado nia nayo kumwombea mwanangu ili abadilike.
na umewasiliana naye toka kipindi kile ambacho ulienda nyumbani kwake,
Eh, alinipigia simu, kanipigia simu tuseme leo, kaniambia mama, njoo na maongezi na wewe, ndio nimekuja kumsikiliza. Ananiambia nini?
bado moyo wa kumsaidia mtoto huko. Kipi kinaendelea kukusukuma? Kwa sababu shughuli ambazo anazofanya unadai ni za hatari zaidi.
Ni mtoto anapokuwa anaharibikiwa, anatakiwa mzazi upambane naye mpaka akae sawa. Ukisema umuache, binadamu atakucheka, atasema yule mtoto yule hataki hata kumsikiliza mama yake. Lakini sasa mimi mama sitaki iwe hivyo, nataka ajirekebishe, nipambane naye mpaka ajirekebishe, mpaka mwisho, mpaka nijue mwisho wake amefikia wapi.
Sawa, na mpango wa kumpeleka kwa Mwamposa kama ulivyosema mara ya kwanza upo?
Upo tena, upo tena, namkamata mwenyewe bila kumsaidia mtu, nampeleka kwa Mwamposa aenda akapate maombezi.
Lini hiyo itakuwa?
Leo hii ikiwezekana, mida hii
Ikiwezekana mida hii.
namkamata nampeleka kwa Mwamposa,
Swali ni je, atakubali?
atakubali tu leo. Mizali kakubali, nakuja mpaka hapa nilipo mimi mamake, leo atakubali.
Yeah.
Maana siku zote uso anakataa natuma watu, leo atakubali. Nitakwenda naye namkamata mpaka kwa Mwamposa nampeleka.
Basi sawa, tunasubiri tuone Tajiri Chui akienda kwa Mwamposa, je, itawezekana ama haitowezekana? Unatamani mwanao awe ni mtoto wa namna gani?
Yaani natamani mwanangu awe mtoto mzuri, abadilike, yale mambo aliyokuwa nayo achane nayo.
Bana, tajiri ametusurprise. Bahati nzuri huyu hapa tayari ameshafika, yuko na mama. Tajiri, unamuona mama huyu hapa.
Nimemuona na mimi nimeshukuru kwa sababu sijampigia simu, sijaongea na nani, sijaongea na mtu yoyote, ila bodyguard yangu kanielekeza hapa, kaniambia yuko hapa, maana nimekuja kama surprise.
Mara ya mwisho kuonana naye?
Inaisha miaka 3, miaka 3 sijaonana naye, ni mawasiliano tu kama hivyo kama hivyo, tumekuwa tukiwasiliana. Kwa hiyo ndo nimeingia sasa hivi hapa nadhani kama mnavyoniona.
Sasa mama huyu hapa, kuna chochote cha kumweleza?
Mimi nataka nimsalimie na pia kwa yale yaliyotokea tuachane nayo, tuendelee uganga hivyo, na mimi nitamwachia zawadi yoyote hivyo. Kwa zawadi nilikuwa nimeandaa kama shilingi milioni moja.
Kabla hiyo zawadi, ngoja kwanza. Kabla hiyo zawadi, ngoja kwanza, lazima mzungumze tuone, kwa sababu ni muda mrefu hamjaonana.
Ah, namsalimia eh, nikaa kwa mama eh. Ah, mama ana shida au mama sogea kwenye gari langu alione.
Mama, unaweza ukatembelea pia ukaona gari la mwanao, ukaona
Hataki kuona gari langu.
Ah, ili gari lenyewe naogopa hata kusogea.
utajiri wa mwanao.
Mama aje alione range kwanza.
Hili ndio utendalo kwa Mwamposa.
Eh, ili kwenda kwa Mwamposa tutaenda na miguu. Gari hili tunaweza tukashuka tukakujikuta tuko chini, kumbe tumepanda kwenye gari, kumbe tuko chini.
Basi sawa, mwanao anakuita yule pale.
Eh, haya, ngoja nisogee tusalimiane naye.
Eh, mama aje alione bwana range ile hapo ile. Hii muona bwana. Ah, Hii ndio gari yangu ambayo ni range namba 2. Nadhani namba 1 ashaiona, namba 3 ndio hii inapeleka watoto kuogelea. Leo ni weekend. Kwa hiyo nimeamua kumsurprise mama na sijataka kutumia gari ambayo ameizoea, kwa sababu kwanza watu wangesimamisha njiani, ningechelewa hata kufika. Maana nimetumia gari yangu mpya. Hii imekuja juzi na siku kama 5 nne. Yeah. Kwa nataka
Unapambana mwenyewe, unafanya biashara zako, lakini bado mama hana imani na kile ambacho unachokifanya. Kama ukutana naye huyu hapa, kuna chochote cha kuweza kumwambia?
mimi kwanza kabisa na kuanzia leo nataka asiwe anafanya interview sehemu yoyote, mambo ya media, mambo ya nini, hoja hoja, sitaki kuona mtandaoni, sababu ashaonekana sana mtandaoni. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kwanza hapa, maana mimi mwezi ampigia simu sijamwambia kama nakuja hapa. Kuna mtu tu anitonya hapa ananiambia mama yako yuko hapa sehemu nyingine. Nimetoka Dodoma unajua. Umeelewa vizuri? Nimetoka Dodoma hapa mwanangu, unajua nilikuwa na safari ya kwenda Dodoma. Kwa hiyo imebidi nije kwanza hapo mara moja kwa sababu swala la Dodoma linafanyika kesho. Nikimaliza hapa ninyoke Dodoma moja kwa moja. Umeelewa vizuri? Kwa ajili ya mambo ya CCM. Hivyo nimekuja kumwona mama, nimwachie chochote kile na yeye aishi nacho.
Sasa tuyaone maokoto hayo kwanza.
Amia namwachia milioni 1 kwa ajili ya matumizi, ataenda kufanya. Naona na bustani yake ile pale ya, kwa ajili ya kuenda kumwagilia, kuweka watu wa kufanya kazi umwagiliaji. Mama yangu najua anapenda sana bustani, anapenda sana garden, anapenda sana mambo ya miti miti, ndio maana amekuja kutembea garden yake. Kwa hiyo surprise, yeye mwenyewe hajajua kama nitakuja hapa. Umeelewa vizuri? Leo namwachia milioni 1 hapa, itamsaidia kwenye mambo mengine, matumizi mengine. Yeah.
Bana tajiri anatoa milioni 1, mama anaikataa. Mama, hii ni fedha na fedha haikataliwi.
Sitaweza kuchukua hela yake, maana huyu mwanangu mambo yake mengi sana ni meusi, kwa hiyo sitaweza kuchukua hela yake. Hiyo hela akae naye mwenyewe, akale na familia yake. Kama na familia akale na familia yake, lakini mimi hela yake sitaweza kuichukua.
Milioni 1 hii hapa mama.
Mimi milioni 1 sitaki, sitaki kabisa. Milioni 1 yake aende nayo mwenyewe. Sasa sitaki, sitaki kabisa, sitaki, aende nayo milioni 1. Mimi sitaki hela yake, aende nayo eh, hapo hapo.
Tukoaje tena?
Kwa nini?
Mimi sichukui.
Bana, mwenyewe sina la kuongea hapa, yaani sielewi tatizo ni nini, lakini hiyo unajua mwaka huu naona kama ni mwanzo kwa majanga, alafu bado anazidi kwa majanga. Kwa naona kama mwaka huu unakuwa mbaya, unakuwa mgumu kwangu kuliko vile.
Lakini watu wana mashaka na fedha zako ambazo unazo, pengine kuna ukweli wowote kuhusiana na lile ambalo tunalisikia.
Sababu bwana za kawaida kama vitu vingine. Wanangu, kwanza hali ishakuwa mbaya hapo, ngoja kwanza.
Kuna namna ambavyo mama amejisikia, kuna namna ambavyo mama amejisikia
Ngoja tumalize kwanza bodyguard.
Tajiri, unamwachaje mama vile?
eh?
Mdenga wameingiza kwenye
Hili limekaaje?
waandishi, tutaongea baadaye kwa sababu sababu ishaharibika kidogo.
Jamani, hebu tulieni kwanza, hebu kateni kwanza. Tajiri, mama yuko chini, unaondoka unamwacha mama.
Tumuingize Sawa, hebu tumuingize kwenye gari, muingize kwenye gari tumuingize.
Kateni kwanza kidogo. Kata kwanza kidogo, kata kata kata.
Mama yuko chini, lakini
Haina shida. Unajua mimi bwana majanga hadi nimeshazoea sana mpaka shindwe kuelewa kama ni nini. Kama yaani pesa zangu ndo zina matatizo au nini, shida nini, sielewi.
pengine yanayosemwa na mama na tunayosikia kwenye mitandao ni kweli.
Nini kuhusu, unajua mama alishaongea mambo mengi. Kwanza aliongea kuhusiana na mama Mandondosha, nilikuwa nafanya kazi kwa Mandondosha. Na leo au Mandondosha nadhani bodyguard wangu ashawapigia simu, watakuwepo hapa waone, na mimi leo nahitaji kuwasaidia Mandondosha. Leo nitawaweka mazingira mazuri, nitaweka hospitali, mwaishe watu na gari naondoka.
Mama kwanza
Kwa Mandondosha, yaani vijana wote ambao wanatoa udena wanafanyaje kwa familia yangu leo wako hapa. Washapiga simu, kuna mtu anawaleta na gari yangu leo namba 6, namba 6, sawa, ndio namba 6. Kwa hiyo watafika hapa muda si mrefu, nadhani mtaongea nao mawili matatu, na mimi nitaachia hata milioni 10 au 30 kwa ajili ya kwenda kuwaweka mazingira mazuri kidogo. Watanunuliwa furniture, watanunuliwa vitanda, watanunuliwa kila kitu, wataweka mazingira mazuri. Lakini mimi nahisi ni magonjwa ya kawaida tu, sio kwamba labda ulikuwa kufanya madondosha kwamba mimi ni matajiri. Utajiri wangu ni ule, yaani mali zangu ni zile kwa mafano yangu yale fight hivi brother. Sawa.
Tumeona hali ambayo imetokea kubwa hapa na ni muda ambao unamuonyesha pesa, unakupatia pesa, pengine kweli pesa zako zinakuwa sio za halali kama jinsi ambavyo watu wanasema, lakini pia mama alisema tokea.